Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 13 ya mwezi wa 9 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku wakiwaalika Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Fanya hivyo na Mungu atakwenda kulisikiliza ombi lako ama dua lako ambalo utakwenda kuliomba mbele ya mchezo mkubwa ambao Yanga wanakwenda kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa timu zote yani Mtibwa na Yanga zimecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu basi kwa upande mwingine wanakwenda kukutana katika mchezo wa raundi ya 4. Mtibwa Sugar yeye anakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo mitatu. Mtibwa ameshinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja. Mtibwa amefunga mabao 7 na yeye kuruhusu magoli 4, kwa maana kwamba goal difference yake yeye ni mabao 3. Mtibwa Sugar ana alama 7. Lakini kwa upande wa Yanga yeye pia amecheza michezo mitatu, anakamata nafasi ya tatu, ambapo kwa upande mwingine ameshinda michezo miwili, amedraw mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 6 naye kuruhusu mabao 3, kwa maana kwamba goal difference naye pia ni magoli 3. Yanga ana alama 7, nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zote zinafanya vizuri kwa sasa katika ligi kuu ya NBC. Mara ya mwisho Yanga na Mtibwa Sugar kukutana, basi walikutana katika dimba la Mkapa na Yanga Sports Club alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika msimu wa mwaka 2022 2021. Na mzunguko wa kwanza Mtibwa katika dimba la Manungu alifungwa bao 2-0 na Yanga Sports Club, mabao ya Sadio Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Na head to head, yani timu hizi zimekutana mara 14. Katika mara 14 ambazo zimekutana, basi Yanga ameshinda mara 9, kwa upande mwingine sare mara 3, Mtibwa akishinda mara 2 mbele ya Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine twende tukakujuze kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi kuelekea katika mchezo mkubwa dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukienda kuanzia kama kawaida, golini atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Abu Twalibu Msheli. Abu Twalibu Msheli atakwenda kusimama katika milingoti mitatu akikabiliana na waajiri wake ambao waliweza kumkuza katika mpira huu wa miguu nchini Tanzania. Na mabeki wanne wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu kocha Nabi anakuja na mfumo wa 4-2-3-1. Namba 2 atakwenda kusimama Kibwana Shomari ambaye pia naye ametokea katika akademi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo namba 2 ni Kibwana Shomari. Namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jumaa Shabani Sodaya Bemba. Na namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama yani Kibanga la Litombo. Na namba 5 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili wa klabu ya soka ya Yanga, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Faisal Salumu au maarufu kwa jina la Feitoto. Na kama kawaida basi mawinga washambuliaji na kiungo mshambuliaji wa juu, yani wale watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, na namba 10 atakwenda kusimama mchezaji Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 atakwenda kuanza The Wonder Kid Denis Nkane ambaye alikuwa na mchezo mzuri wa mwisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Zalan, ukiwa ni mchezo wa hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Denis Nkane atakwenda kusimama nambari 11. Na striker mshambuliaji wa Yanga ni Fiston Kalala Mayele mbele ya Mtibwa Sugar. E bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Yanga wataweza kushinda? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.